Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema,
Linasema, wekeni mbali.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hekima ya huyo Roho aliyesema na nani? Ni Stefano. Kumbe Roho wa Mungu alianza kumtumia Stefano baada tu ya kuwekewa mikono kama shemasi. Tayari kuna hekima ya Mungu ilianza kutembea na Stefano. Watu wanainuka, wanajaribu kujadiliana naye, kubishana naye, lakini wakaona Stefano bado yuko viwango vya juu sana. Mnaweza mkakumbuka hata watu wa dini walivyojitahidi kutaka kupingana na Yesu, si mnakumbuka? Watu wa dini walivyojaribu kutaka kushindana na Yesu, wakipima hekima ya Yesu. Wakati mwingine wanamletea maswali, wanajua kwa hili swali tunamkamata. Lakini Yesu alikuwa anajibu yale maswali yao kirahisi, alafu wanaondoka wote wametepeta. Sikiliza, ukiwa na Roho wa Mungu akakupa hekima, anawafanya watesi wako wote wakae kimya. Wote wanafungwa midomo. Hata kama wangeliinuka wajaribu kukushtaki, hakuna atakayeweza kupambana na hekima ya Mungu inayotembea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka Yesu siku moja wanamuuliza ni halali kutoa kodi kwa Kaisari au sio halali? Eti aliwaambia ni halali au sio halali? Hamkumbuki hilo swali walilomuuliza Yesu? Ni halali kutoa kodi kwa Kaisari au sio halali? Aliwajibu ni halali, sio halali. Yeye hakujibu namna hiyo kama unavyojibu wewe. Yeye alichosema, alisema leta sarafu. Wakampa. Akawauliza wale wale waliomuuliza, eti jamani, hii chapa kwenye hii sarafu ni ya nani? Wakasema ya Kaisari. Sasa yeye hakuzungumzia tena mambo ya kodi, akasema vya Kaisari mpeni na vya Mungu mpeni. Sasa utashtaki nini tena hapo? Kila walipokuwa wanatafuta hekima ya kumshtaki aliye na Roho Mtakatifu, anashindikana kukamatika. Hata huyu Stefano ukisoma ile ile sura ya 6, angalia nani, tusomee mstari wa 11 na wa 12, nenda mpaka 13.
Mstari wa 11, Biblia inasema hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Subirini, eti jamani, ni kweli Stefano alimtukana Musa na Mungu? Wala hakuna.
Wakahatarisha watu
Wakawatahayarisha.
wa wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati.
Unasikia? Wamesema amemtukana Musa, lakini tayari wameshageuza maelezo. Wanasema anamtukana nani? Umemaliza pale mstari wa 13. Wanasema haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu. Na unajua kukufuru juu ya mahali patakatifu pa Bwana kwa sheria ya Wayahudi ni kosa la jinai. Ni kama uingie na kitimoto msikitini. Sasa wanakwenda kumshtaki Stefano, wanasema yeye amekufuru mahali patakatifu. Maanake amelikufuru, amelitukana hekalu la Bwana. Lakini sio hivyo tu, wanasema amefanya na nini tena? Na juu ya Torati, na kwamba ameitukana na Torati. Haya yote ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni maneno ya uzushi.
Lakini bado Stefano alisimama na Mungu wake. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Mimi nakumbuka kuna mahali Yesu aliposema kabla hajaondoka duniani, akiwepo hapa duniani, alisema watawashitaki. Ni Yohana sura 16 ukisoma, watawashitaki ninyi, na sio kuwashtaki tu, watawanenea na uongo, na sio kuwanenea uongo tu, lakini anasema na wengine watakaowaua ninyi wataona ya kwamba wanamtendea Mungu, wanamtolea Mungu dhabihu. Kumbe haya yote yaliyokuwa yanafanyika kwa Stefano, Yesu alishayaeleza tangu zamani. Na ukiona Stefano anasemewa uongo wakati hajasema mambo yale, anaambiwa amekufuru wakati hajakufuru, anaambiwa amemtukana Musa wakati hajamtukana, amekufuru juu ya Torati wakati hajakufuru juu ya Torati. Kama Stefano alisemwa vile, maana yake hata wewe na mimi bado tunaweza tukasemwa mabaya, tunaweza tukazushiwa vitu ambavyo si kweli. Lakini nataka nikuambie hivi, hata watu wakuzushie maneno ya uongo namna gani, usiogope. Mungu yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati wamemshtaki Stefano, sikiliza mambo yaliyotokea. Wamemshtaki Stefano kwa maneno ya uongo. Stefano akapelekwa mbele ya Sanhedrin. Mnakumbuka ile Sanhedrin? Baraza la watu wangapi? 70 na mwenyekiti mmoja ambaye ni kuhani mkuu. 71 la watu walioshiba dini, watu ambao wanajifanya wameijua Torati na walikuwa wanajiita wao ni wanafunzi wa Musa. Wamekaa, wamezunguka pale, Stefano kawekwa katikati yao, vile vile kama ilivyofanyika kwa Petro na nani na Yohana. Kama unaweza kuwa mwanafunzi mzuri unayekumbuka, nilisema sura ya kwanza mpaka sura ya 7 ya kitabu cha Matendo kinazungumzia watumishi wakubwa wangapi? Wawili. Kwanza ni Petro, lakini wa pili ni Stefano. Sababu huyu Yohana, katika wakati Petro na Yohana wanafanya, msemaji aliyekuwepo pale ndiye waambia aliyekuwa msemaji ni nani? Petro. Kwa hiyo Petro na Stefano ndio mambo yao yametajwa sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Sura ya 6 hii tunamuona Stefano anapambana na kesi za uongo, mambo ya uzushi, anapelekwa mbele ya Sanhedrin, kashtakiwa vitu ambavyo si kweli, na alivyofikishwa pale ndipo tunaona sasa sura ya 7, wakati Stefano amesimamishwa mbele ya baraza la Wayahudi ajieleze, maelezo yake yakawa ni mahubiri tosha, uinjilisti wa hali ya juu, maana alijazwa Roho Mtakatifu akaanza kujieleza pale, aliwapiga injili mpaka wakalegea, lakini mwisho wake walimuua. Tuangalie ile sura ya 7 sasa. Ile sura ya 7. Katika sura hii ya 7, ngoja nieleze kidogo hapa kabla tuingie kusoma, sababu tuko darasani, vizuri tuende tu hatua kwa hatua. Sura hii ya 7 imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza, katika mahubiri ya Stefano alielezea habari za Ibrahimu. Kipengele cha kwanza alielezea habari ya Ibrahimu. Kipengele cha pili akaanza kuelezea habari za Yusufu. Na kipengele cha tatu akaelezea habari za Musa, akimfagilia Musa sana na kumsema Musa vizuri, ambaye wao wanasema Musa kwamba Stefano amemtukana Musa, lakini akamsema Musa vizuri. Na alipozungumza habari ya Torati ya Musa akawaonyesha makosa yao, kwamba ninyi sasa mmeshindwa kuyatenda haya.
Kipengele cha nne, wanamkasirikia kwa injili yake kali, wanaamua kumuua. Amen. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni habari ya Ibrahimu, kipengele cha pili ni habari za Yusufu, kipengele cha tatu ni habari za Musa, kipengele cha nne ni habari za kuuawa kwa Stefano mwenyewe. Sasa nitahitaji wale wenye macho mazuri wanaoweza kunisaidia kusoma vizuri, basi mnisaidie kusoma haraka haraka. Sura ya kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Mstari wa kwanza hadi wa 8. Nani anaweza kunisomea?
Kuhani mkuu akasema, je, mambo haya ndiyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu.
Yaani wanamuuliza mambo haya ndivyo yalivyo. Kumbuka walimshtaki kwa makosa mangapi? Nakumbuka? Kwanza wanamshtaki kwamba amemtukana Musa. Pili wanasema amekufuru mahali patakatifu, yani hekalu. Tatu wanasema amekufuru Torati. Haya mambo matatu sasa, kuhani ambaye ni mwenyekiti anauliza, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Maana yake anapewa nafasi ya kujieleza.
Naye akasema, baba zangu, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayo kuonyesha.
Kuonyesha.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa,
Endelea, endelea. Wala hamkumpa urithi, mstari wa 5.
wala hamkumpa urithi humo hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake. Baadaye alipokuwa hana mtoto,
Akanena hivi.
Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengi, katika nchi ya watu wengine, nao watafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na ile taifa watakalowafanyia watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka nao wataiabudu mahali hapa. Akampa mstari wa 8, akampa agano la tohara.
Nimaliza mstari wa 8. Nenda mstari wa 8 sasa.
Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 4.
Ya 8, siku ya 8.
Siku ya 8 Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unaona jinsi anavyoeleza sasa historia. Yaani umeshtakiwa, unaambiwa umemtukana Musa, umetukana hekalu, umetukana nini. Alafu unaambiwa vipi hayo hii kesi wanayokushtaki ni kweli? Alafu unaanza kueleza historia ya Ibrahimu. Akaanza kuwapa historia ili wajue wao wanatoka wapi. Katika maelezo ambayo alieleza kuhusu Ibrahimu, Stefano alizungumzia vitu vikubwa vitatu. Amina. Kwanza akazungumzia chanzo chao hawa ninyi Wayahudi, asili yenu. Maana yake anapozungumzia Ibrahimu, maana yake anaeleza asili ya hawa Wayahudi. Ninyi Waisraeli, ninyi mnaomnishtaki leo, asili yenu ninyi, chanzo chenu, asili yenu mnatokea kwa nani? Maana yake anawaonyesha Wayahudi Waisraeli kwamba ninyi mnaonishtaki asili yenu ni kutoka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu mwenyewe alikuwa anatokea Kanani, akatakiwa ahamishwe aende Mesopotamia.
ambayo ni Iraki. Mesopotamia ni Iraki, ambayo ndio jina lingine inaitwa Babeli. Lakini Mungu tena kamrudisha, alafu anawaambia ninyi mkamnyima hata mahali pa kuweka mguu, mkamnyima urithi, na wakati yeye ndiye mwanzilishi wa hapa. Kwa hiyo kwanza alitaka kuwaonyesha asili yao, na katika hotuba ya Stefano alianza na maneno ya ajabu sana. Anaonyesha hivi, ule mstari wa pili anasema, naye akasema ndugu zangu na baba zangu, kuonyesha kwamba wana mahusiano. Ndugu zangu na baba zangu sikilizeni. Haleluya. Ndugu zangu na baba zangu sikilizeni. Yaani anataka kuonyesha kwamba hivi ninavyovieleza ninavijua na ninyi mnavijua, sisi ni kitu kimoja. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anaonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa mtu aliye mtu wa imani. Hili ni jambo la pili alilotaka kuwaonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu wa nini? Wa imani. Na kwa imani yake hiyo akatarajia mambo matatu. Kwa imani yake hiyo alitarajia mambo matatu. Na haya mambo matatu naomba mnisikilize vizuri. Haya mambo matatu, mawili katika hayo ni baraka ambazo ukiwa nazo hapa duniani unasema nimebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua watu wengi huwa hatuelewi, na nafikiri ni mbinu ya shetani kutuchanganya ili tusielewe misingi ya Biblia. Tunaposema baraka, baraka kibiblia ni nini? Watu wanafikiri baraka ni kuwa na gari, ni kuwa na hela, una akaunti nzuri benki, kwamba umebarikiwa. Kibiblia sio hivyo. Kibiblia baraka namba moja, baraka ya kwanza ambayo Mungu alimbariki Ibrahimu ipo katika kitabu kile cha Mwanzo, ni Mwanzo sura ya 12. Anamwambia toka katika jamaa zako nikupeleke mahali ninapopataka mimi. Maanake baraka ya kwanza ni ardhi. Mnanielewa ninachokisema? Watu wa Mungu, haleluya. Nasema baraka ya kwanza ni nini? Ardhi. Mungu alitaka kumtoa kule kwao kwenye asili ya upagani. Unajua kwao na Ibrahimu walikuwa ni waabudu miungu. Hao kina Tera, hao kina Eberi walikuwa ni watu wasiomjua Mungu. Mungu alianza kujifunua kupitia kwa Ibrahimu na akamtoa kule kwao, akampeleka mahali, akampa ardhi. Haleluya. Akampa ardhi. Ibrahimu akakaa pale, na Lutu ambaye alimsindikiza kama ndugu yake, na yeye akakatiwa na yeye eneo. Kwa baraka ya kwanza ya kibiblia ni nini? Ardhi. Baraka ya pili tunaiona katika Mwanzo sura ya 15. Ya kwanza ipo sura ya 12, ya pili iko sura ya 15. Wakati Ibrahim Mungu amemtoa nje, akamwambia zihesabu nyota kama unaweza. Ibrahimu akashindwa kuzihesabu zile nyota. Mungu akamwambia jinsi unavyoziona nyota za angani ndivyo itakavyokuwa na nini? Uzao wako. Sasa wengine wao wanashangaa, hivi Ibrahimu kweli alizaa watoto sawa na nyota za angani? Nyota za angani ambazo Ibrahimu mwenyewe alijaribu kuzihesabu zikamshinda. Lakini kumbe mtoto, ahadi yenyewe aliyopewa ni ya mtoto huyu, mtoto mmoja. Lakini Mungu anamwambia uzao wako ni kama nyota za angani. Unaweza kutafakari, hivi Mungu alimdanganya au alimwambia kweli?
Yule mtoto mmoja aliyemzaa ndio sawa na nyota za angani? Lakini ukisoma sura 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, Biblia inasema Ibrahimu akamwamini Mungu na akahesabiwa jambo hilo kuwa ni haki. Kumbe nikagundua kuna uzao wa imani. Haleluya! Kuna kuwa na watoto wa imani. Ibrahimu akamwamini Mungu, ikahesabiwa jambo hilo kuwa ni nini? Haki. Sasa unaona katika maisha ya kiroho ni tofauti na maisha ya kimwili. Maisha ya kiroho unaweza kukuta Adrian hata kama hajaoa lakini akawa na watoto tena wengi. Yeye ana miaka labda 15 akawa na watoto wa miaka 70 ya duniani. Ndio hesabu ya Mungu. Wakati Ibrahim kamwamini Mungu, uangalie hakumpata Isaka pale pale, lakini jina lake lilipanuka, jina la Ibrahim likajulikana. Mpaka Ibrahim mwenyewe akafika mahali akakata tamaa, Sara akakata tamaa, na Sara mpaka kaingia kumshawishi akamwambia, Bwana, nitakufa lini bila mtoto? Kutana na huyu mjakazi upate mtoto, manake huyu mtoto atakuwa kwa jina langu. Ndivyo ilikuwa utaratibu wa zamani. Ukiwa na house girl, mume wako akazaa na house girl, manake yule mtoto ni mali yako wewe, sio mali ya house girl. Kwa hiyo Sara akambembeleza akasema, kutana na huyu mjakazi, huyu Misri. Akakutana naye, lakini yule mtoto aliyekuja kuzaliwa ambaye sio Mwisraeli original, yani kwa maana kwamba sio Mwebrania original, ni mbegu, ana mbegu ya Kimisri. Jamani, mnanielewa vizuri? Je, alikuwa ni ahadi ya Mungu yule? Jibu ni hapana. Na ndio maana unaona baada ya Hajiri kumzaa Ishmaeli, jeuri ya Hajiri ikaanza kupanda juu ya mama yake. Akaanza kumdharau mama yake. Sara akitaka kumtuma anamwambia, unanituma nini? Wewe mwenyewe uzai. Wewe mwenyewe uzai. Wakati kumbuka jina Sara maana yake ni mama wa mataifa. Mnanielewa? Mama wa mataifa. Ana miaka 90, ana mtoto, lakini anaitwa mama wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuonyeshe kwamba watoto walioahidiwa Ibrahimu sio tu kwamba ni watoto wa kimwili, walikuwa ni watoto wa imani. Watoto wa nini? Wa imani. Sababu baada ya miaka 25 tangu Ibrahimu alipoahidiwa kupata mtoto, maana ilipita miaka 20 na ngapi? 25. Ibrahimu alipewa ile ahadi ana umri wa miaka 75. Sara alikuwa na miaka 65. Wote wazee, mvi nyeupe zimepamba kichwani kama lowasi. Mashavu ya Sara alishajikunja, mgongo wa Sara ulishajikunja, alafu Mungu anasema Sara atapata mtoto na wewe Ibrahimu utakuwa na mtoto, lakini mtoto wa ahadi. Mpaka Ibrahimu anagonga miaka 100, miaka 25, ndio Sara anamwambia mume wangu, leo nilivyolala nasikia kichefuchefu. Yaani sitaki kusikia hata shombo ya samaki. Sitaki kitu cha kunuka nuka. Perfume sogeza mbali. Ibrahimu akajua ahadi ya Bwana imeanza kutimia. Haleluya. Fikiria ile mimba ya Sara wakati huo. Sasa Sara ana umri wa miaka 90. 90, bibi. Bibi. Kijijini, piga picha ilikuwaje? Kama kungekuwa na waandishi wa habari kipindi kile, si wangekuwa wanalala kwa Sara? Wanasema ngoja tuangalie. Madaktari wote wangekuwa wanakuja kuangalia huyu mtoto atazaliwa wa namna gani. Kumbe Ibrahimu anajua nakwenda kuzaa mtoto ambaye Mungu kaniahidi. Mtoto wa ahadi sio Ishmaeli. Mtoto wa ahadi Kwa namna ya kimwili ilikuwa ni kwa Isaka. Jamani sema amina. Lakini kulikuwa na watoto wa imani wengi ambao Mungu alikuwa amemtaka Ibrahimu awe nao. Isaka alipozaliwa, kale katoto ka yule mjakazi kalikoitwa Kanani, kale ka Ishmaeli, kakaanza kumchokoza. Ukisoma Wagalatia sura ya 4 inasema kama ambavyo mtoto wa mjakazi alivyomchokoza mtoto wa muungwana, ndivyo ilivyo mpaka sasa. Maana yake nini? Mtoto wa mjakazi ni nini? Kutoka kwa mjakazi si ndio walitokea Waarabu? Masaidi 12, makabila 12 ya Kiarabu. Waarabu usifikiri ni kabila moja. Hata Waisraeli sio kabila moja. Waarabu ni makabila 12 na Israeli pia makabila mangapi? 12. Kama jinsi Ishmaeli alivyomchokoza mtoto wa ahadi, ndivyo ilivyo sasa. Maana yake Waarabu hawakuja duniani kwa mpango original wa Mungu. Walikuja baada ya Sara kutaka kuharakisha. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Kama mnanielewa vizuri sema amen. Amen. Ngoja nisiende mbali nikapanua zaidi nikashindwa kunifuata. Baraka mbili. Ya kwanza ni baraka ya ardhi. Ya pili ni baraka ya uzao. Na nimekuambia uzao ni uzao wa imani. Uzao kwa njia ya imani. Sababu Ibrahimu mpaka leo anaitwa ni baba wa nini? Naomba mseme kama watu mnaonielewa. Ibrahimu anaitwa ni baba wa nini? Ili Wakristo tunamkubali Ibrahimu 100%. Wayahudi wanamkubali Ibrahimu 100%. Waislamu je? Nani anayemkataa Ibrahimu? Hakuna hata mmoja. Kwa nini wote? Yaani watu wanaweza kumkataa Yesu, wanaweza kumkataa Mungu, lakini Ibrahimu wakamkubali. Kwa nini wamkubali Ibrahimu? Biblia inatuonyesha Ibrahimu alikuwa mtu aliyeanza kusimama katika imani. Haleluya. Kumbe imani inaweza kutengeneza muujiza. Imani inaweza kutengeneza hatima nzuri mbele. Sikiliza sasa. Kale katoto ambako kamezaliwa kwa ahadi, ka Isaka. Soma Mwanzo sura 22, Mungu anamjia Ibrahimu akisema, chukue mwanao uendelee mpaka mlima wa Moria, unitolee sadaka, umchinje. Kumbuka sura 12, Mungu alimwambia uzao wako ni kama nini? Nyota za angani. Sasa bado amempa katoto waka kamoja ka ahadi, alafu anamwambia kakachinje, na ana miaka 100 kuzaa mpaka nyota za angani, atazaa mpaka lini? Kumbe wale watoto ambao Mungu alimwambia ni kama nyota wa angani, imani ya Ibrahim ilitakiwa iwazae. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahim alitakiwa azae watoto kwa njia ya imani. Biblia inasema akamchukua Isaka, akamlaza juu ya madhabahu. Sitaki kueleza kisa chote. Akamlaza juu ya madhabahu, akachukua kisu, alikuwa amemaanisha kabisa amchome kisu, amchinje na Isaka awe sadaka kuteketezwa. Amina. Baada ya kuwa ameinua kisu chake, malaika mbinguni akapiga kelele, Ibrahimu, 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 sasa nimejua ya kwamba unanicha. Sasa usimchinje tena mwanao. Geuka nyuma. Alipogeuka akakuta nini? Kondoo. Chinja kondoo badala ya huyo mwanao. Pale pale jina la Ibrahimu likabadilika, akasema kuanzia leo wewe utaitwa ni baba wa mataifa yote. Baba wa mataifa yote. Ndio maana hata we mpagani, hata we nani, wanamkubali Ibrahimu. Na mimi nasema hivi, ukiwa mtu wa imani lazima utatoboza. Vitu.
Vyote tunavyovifanya, vyote vya kiroho, vyote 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 unavyovijua, iwe ni sadaka, iwe ni maombi, iwe ni kuhubiri, iwe ni nini, kama havisimami kwenye imani havifiki popote. Mnanielewa? Kutoa lazima kuendane na imani, maombi yaendane na imani, mahubiri yaendane na imani, huduma ifanyike kwa imani, kila kitu kifanyike kwa imani. Imani ndio kila kitu. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini kitu nimeshawaambia vitu vingapi ambavyo Ibrahimu alibarikiwa kwavyo? Cha kwanza, cha pili, uzao. Na nimewaambia kwa namna ya kimwili Isaka ndiye alikuwa mtoto wa ahadi. Lakini watoto wale waliotajwa kwamba ni kama nyota wa angani walikuwa ni watoto wa nini? Wa imani. Yaani kila mmoja anayefika mahali akajenga imani kwa Mungu anaitwa ni mwana wa Ibrahimu. Na mimi huwa nafurahia sana, kumbe hata peponi kule, peponi ambako wanakwenda watu walio muamini Mungu, kule peponi pamepewa jina la Ibrahimu. Si mnanielewa? Unakuta eti Lazaro akachukuliwa akaenda mpaka kifuani. Watu wengine wanafikiri ni kifuani hapa. Yaani lile eneo la paradiso lile, jina lingine linaitwa kifuani pa Ibrahimu. Maana yake kifuani ndio kunakaa imani. Haleluya, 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 haleluya. Hebu na wewe kwa imani yako ufike kwenye kifua cha Ibrahimu. Hata watesi wako wakikuangalia namna hii, wanakuona umeketi mahali ambapo alikaa Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo Stefano alizungumzia kuhusu Ibrahimu. Jambo la tatu, Stefano akahubiri sorry, nisiende haraka. Katika zile baraka mbili, baraka ya kwanza ni nchi au ardhi, lakini baraka ya pili ni uzao, yani apate mrithi. Lakini baraka ya tatu ni kuupata mji alioubuni Mungu na kuujenga. Ibrahimu aliutarajia huu mji. Katika Waebrania sura ya 11. Nipitia kaka kipengele alafu tusonge mbele. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema hivi: kwa imani, sikiliza maneno haya. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi sio yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10, maana, sikiliza mstari wa 10, alikuwa akiutazamia mji. Hebu tuseme wote, alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Watu wa Mungu, haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Kumbe kwanza Ibrahimu alipata ardhi kwa imani. Pili, Ibrahimu alipata uzao kwa imani. Lakini jambo la tatu, Ibrahimu ataufikia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe kwa imani. Huu mji ni mji gani? Dar es Salaam, Washington DC, Arusha, mji gani? Inaitwa Yerusalemu mpya. Haleluya! Kumbe nasi tunaweza tukaingia Yerusalemu mpya kwa imani. Tutakanyaga. Tunaposoma barabara za vioo tutazikanyaga. Hivi vitu tunavipata kwa imani.
Yakobo akasema mambo mengine tunayaona kama kioo, lakini iko siku tutaona halisi. Haleluya. Mimi nataka niseme Mungu akupe neema. Hizi baraka tatu zilizokuwa juu ya Ibrahimu ziwe juu yako na wewe. Bwana akupe neema ya kupata ardhi. Ardhi ni baraka. Yaani kama una uwezo wa kumiliki ka kiwanja kako, hata kama ni 20 kwa 20, umebarikiwa. Yaani kama kuna vitu vya kumwambia Mungu ni bariki, ni ardhi. Kwa hiyo unasikia mataifa yanapouana, yanapopigana, si yanapigania ardhi. Israeli na Palestina, miaka nenda miaka rudi, wanashindania nini? Si ni ardhi? Wewe angalia, nenda ya serikali ya Tanzania na serikali nyingine, kesi zilizojaa Tanzania ni kesi za nini? Ardhi. Ardhi ni baraka. Nasema Mungu akupe neema upate ardhi, na kwako ni kwako. Hata kama una kaeneo ka kujenga chumba kimoja, wewe ukiwa na ardhi, wewe ni mheshimiwa. Unamzidi mtu aliyepanga nyumba ya kwenye gorofa. Sijui kama unanielewa. Ndio maana nilimpongeza sana hata mzee wa kanisa Majoro, akasema nimepata lakini mbali. Nikasema kwako ni kwako baba, hujalingana na aliyepanga. Hata kama umelala umekula kisamvu, hakuna naye kupigia hodi, hakuna naye kusumbua. Nyumba za kupanga zina kero. Ndio maana mchungaji Eferi akaingia analala ndani ya nyumba karibu imwangukie, lakini yuko kwake. Haleluya! Nasema haleluya. Na ili kufika hatua unakuwa na kwako ni imani. Weka imani kwamba na mimi ninaweza. Ardhi ni baraka yangu. Lakini kitu cha pili tunatakiwa tuwe na baraka za uzao wa imani. Kila mmoja mmoja wetu awe ni baba watoto na mama watoto katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Ili tukiingia mbinguni angalau tunaona msururu wa watu wanatufuata, wanasema huyu ndiye baba, huyu ndiye mama, huyu ndiye aliyenizali nipiga injili nikanyoka. Haleluya. Na la tatu, wote tukutane Yerusalemu mpya. Kwa imani tupakanyage. Nasema kwa imani tupakanyage. Hata kama misukosuko ni mingi, lakini tutapafika kwa imani. Jambo la tatu ambalo Stefano alilihubiri kuhusiana na kisa cha Ibrahim kiko katika mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 6. Nisomee.
Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine,
Watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine.
nao watafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Amen.
Miaka 400. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Angalia mashine kule. Nakumbuka Biblia inatuambia hapa Stefano anapohubiri anazungumzia sasa kisa cha Waisraeli. Kisa cha Waisraeli walivyotoka kupelekwa utumwani Misri. Waisraeli walivyopelekwa utumwani wapi? Misri. Si kama mnaelewa walikwenda kwendaje Misri? Si mnaelewa? Waliopelekwa Misri waliendaje? Sababu ya Waisraeli kwenda Misri ilikuwa ni Yusufu. Baada ya ndugu zake kumuuza, akaenda Misri. Kule Misri Yusufu akatafsiri ndoto, lakini baadaye kwanza alianza kuuzwa kwenye nyumba ya Potifa. Mke wake akamzushia jambo la uongo tena. Kumbe unapozushiwa uongo ndipo Mungu anakupandisha juu zaidi. Alipomzushia uongo pale pale Mungu akamuinua. Kabla ya kumuinua, amezushiwa uongo, katupwa gerezani. Akiwa gerezani, kakaa pale gerezani, mtu mmoja kaota ndoto. Kaota na kapu imejaa mikate Alafu ndege wanakuja wanakula ikiwa juu ya kichwa. Asubuhi anatafsiri, anamuuliza Yusufu. Yusufu anamwambia, wewe baada ya siku 3 unakufa. Wewe bwana, kwa heri. Mwingine akasema ye. Na mimi bwana. Aliyeanza alitafsiriwa vizuri. Aliyeanza alimwambia Yusufu, mimi nimeota nafanya kazi tena kwa mfalme ya kupika, mimi ni mpishi. Akasema baada ya siku 3 utarudi kazini, utarudi tena na heshima yako ile ile. Aliposikia akatafsiriwa vizuri, si ndio naye akajipeleka. Wewe bwana niambie, na mimi nimeota. Umeota nini? Akasema nimeota nina mikate mitatu kwenye kapu, alafu ndege wanakuja wanakula. Oh, wewe sasa umekufa baada ya siku 3. Yaani mpaka akajifikiri ningejua nisingesema. Na kweli yule aliyeambiwa siku 3 atakufa akafa. Yule aliyeambiwa utarudi kwenye nafasi yako, Yusufu akamwambia, ndugu, ukirudi nikumbuke. Alimkumbuka? Hapana, tutakuja kuona habari zake. Lakini kifupi ni kwamba baada ya Yusufu sasa kupanda cheo na kuwa waziri katika nchi ya Misri, tunaona ndugu zake jinsi walivyoenda kununua chakula Misri. Kisa hicho si mnakielewa? Na namna ambavyo aliwategatega na nini na nini mpaka akamwagizisha ndugu yake anaitwa Benjamin. Kwa sababu Yusufu na Benjamin walikuwa baba mmoja mama mmoja. Hao wengine kina Reubeni, kina Dani, kina Yuda walikuwa wanachangia baba, mama tofauti. Kwa sababu wale watoto 12 wale unaowasoma, Yakobo amezaa na wanawake wanne, wahalali wawili na masuria wawili. Kwa hiyo wakati Yusufu amewatambua ndugu zake, akasema ninyi ni wahalifu. Akawakamata, akasema mna ndugu yenu? Akasema hey, yuko wapi? Nendeni mkamlete. Walipomleta mdogo wake Yusufu akalia, akasema jamani, mimi ndugu yenu. Fikiria mtu kisha barikiwa, watu wanakusahau. Tumbo baba huyu mmoja wamemsahau Yusufu kabisa, hawajui kwamba ndiye Yusufu. Manake shavu limeshakubali. Yani Yusufu sasa anatembea na mabodyguard, suti imenyoka sawa sawa. Yani hata lile wazo la kujua huyu ndiye Yusufu tena haipo. Nikwambia, ukishafanikiwa watu watakuwa wanasema mama, tunakuona unafanana na mama mmoja alikuwa anaishi Boko enzi hizo, naishi Masaki sasa. Watakufananisha, kumbe ndio wewe. Haleluya! Unashuka pale Nyuki au Kariakoo, unazungusha ufunguo wa gari lako, unashangaa watu wanakuzunguka, wanasema kuna mama mmoja, sio ni mdogo wako, mlitaka kufanana, lakini huyo mdogo wako yeye kapauka, wewe ndio tofauti. Kumbe neema za Bwana zilishashuka juu ya yule yule aliyekuwa amepauka. Yusufu alipobarikiwa ndiye akasema na Yakobo aje. Yusufu na watoto wake na wajukuu na wake zao wakahamia wote Misri wakiwa watu 70. Baada ya muda mfupi tu wamekaa Misri, wamepewa mji unaitwa Gosheni. Yusufu akafa. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Mateso yakaanza. Kurudi walikotoka hawawezi. Huku wameshajenga, maisha yanaendelea huku. Wakaingia kuwa watumwa. Kitu Mungu alichowabariki kwacho, ile baraka ya Ibrahimu ya kuzaa ikaendelea. Wayahudi wanafyatua, yaani karibu kila siku ni sherehe ya mtoto kuzaliwa, mpaka mfalme wa Misri akashtuka akasema, Waebrania wanatisha, uweni watoto wote wa kiume, maana wamezidi kuzaa sana. Haleluya! Nikwambia hivi, Mungu akishaachilia baraka hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Baraka zako ziko mkononi mwa Mungu na hakuna mtu anayeweza kuzuia kwa jina la Yesu. Sasa Stephano katika mahubiri yake anasema baada ya Waisraeli sasa kurudi, watakaa utumwani miaka mia ngapi?
Kumbe kitendo cha wao kuhamia, wanajua wanamfuata Yusufu. Kumbe Mungu tayari alishasema zamani na Ibrahimu kwamba uzao wako watakwenda nchi ambayo sio yao. Ule mstari wa 6. Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine. Fikiria sasa, huko Misri si ndio kwao na akina Ishmaeli? Si ndio kwao? Sasa mmejipeleka nyewe watoto wa ahadi mkatumikishwe. Na walikuwa wanawatumikisha kwa hasira, kwa sababu ukifuata historia ni kwamba Ishmaeli alikuwa anataka apate baraka ambazo hakuzipata. Baraka zilitakiwa ziwe juu ya nani? Ya Isaka. Ishmaeli kama mtoto mkubwa alianza kuzaliwa, alitakiwa ndiye awe mrithi wa Ibrahimu. Lakini Biblia inasema Ibrahimu hakumpa urithi wowote. Alipewa tu vizawadi kidogo. Mrithi wa mali yote ya Ibrahimu ilikuwa ni Isaka. Sasa fikiria yule ambaye alikunyima urithi, alisababisha usipate chochote, yuko mkononi mwako na mtawala, utamtumikishaje? Kwa kihistoria wale Waarabu walianza kuwasumbua Waisraeli, wanasema hawa ndio walisababisha na baba yetu Ishmaeli afukuzwe, hawa ndio waliomtumikisha mama yetu Hajiri, hawa bebesha mizigo, fyatulisha matofali. Kila wakikumbuka historia adhabu inaongezeka. Na Mungu akasema mtakaa humo mpaka miaka 400 itimie. Watu wa Mungu, amen. Watu wa Mungu, amen. Lakini Mungu siku zote anaporuhusu tatizo huwa ana mlango wa kutokea. Katika habari za Ibrahimu, Stefano akawa amefundisha namna ile, lakini tuje haraka haraka sasa kwenye habari za Yusufu sasa. Mstari wa 9, sijui kama tutaweza kumaliza haraka haraka. Mstari wa 9, ngoja niseme haraka haraka hapa. Niruhusu nisome. Mstari wa 9. Wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Mnasikia? Twende mstari wa 10. Akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Sikiliza mstari wa 11. Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha. Wanaposema baba zetu, maana yake ni wale ndugu wa Yusufu. Hata Yakobo aliposikia kwamba huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza. Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, jamaa ya Yusufu ikawa dhahiri kwa Farao. Yusufu, mstari wa 14, Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75. Okay, walikuwa watu 75. Basi mstari wa 15, basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa yeye na baba zetu. Wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahimu alinunua kwa kima cha fedha cha wana wa Hamori huko Shekemu. Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. 19, huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa. Mstari wa 20. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Kabla sijasoma, hebu tuende kwanza Mwanzo 50. Tuangalie andiko hili la Mwanzo sura ya 50. Sura ya mwisho kabisa kitabu cha Mwanzo. Sikiliza maneno ambayo Yusufu alikuwa anawaambia, aliyowaambia ndugu zake. Mstari wa 20. Nanyi kweli, naomba kila mmoja papate.
Fungua haraka haraka, twende haraka haraka mtumishi wa Mungu. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Aya, tusomee Mahunda kama umepaona. Bado. Aya. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, aliyakusudia
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa
ndiyo kuokoa taifa kubwa kama hivyo leo.
kama ilivyo leo.
Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Unakumbuka wakati Yusufu akiwa mdogo, ndugu zake wengine walikuwa wamepanga wamuue. Wasomaji wa Biblia ni amina. Walipanga wamuue, wakasema auawe tu huyu afe. Reubeni ndiye akatoa ushauri, akasema jamani, kwa nini tumuue, tumwage damu sio na hatia? Reubeni kaka yao akasema nendeni mkamtupe kwenye birika. Kulikuwa na bwawa fulani hivi limejengewa la kunyweshia mifugo maji, mwekeni humo, maana hatatoka. Labda kipindi cha masika kikifika hajafa, afe kwa maji. Wakati wanaenda, wamemwacha Reubeni kule, wanaenda ili wakamweke kwenye hilo shimo, wakawaona Waarabu wa Misri wanakuja. Wa Misri waliitwa pia Waishmaeli kutokana na jina la Ishmaeli. Kwa hiyo waliitwa pia Waishmaeli. Ukisikia Waishmaeli ujue ndio hao wa Misri. Kwa hiyo Waishmaeli walipokuja wakamnunua Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, kumbe ndugu zake walijua wamemaliza, wakapeleka taarifa kwa baba yao kwamba Yusufu amefanya nini. Maana na ile nguo yake waliichana chana, wakamwaga damu, wakasema mnyama mkali amemuua. Kwa hiyo Yakobo alilia akijua mtoto wake kweli kafa, mpaka kasahau. Wao wanapokusudia mabaya kwa Yusufu, kumbe Mungu katika yale mabaya anakusudia mazuri. Wanakusudia wamuue Yusufu apotelee mbali, historia ya Yusufu isionekane, lakini kumbe Mungu anapanga kumfanya kuwa mtu mkuu. Na ndio maana ninasema hivi, katika maisha usimdharau mtu. Na nisikia anachosema mtumishi wa Mungu, katika maisha haya tuliyo nayo, hata kama Mungu atakuja kuinue, yani hata kama umesonga ugali unaenda kuulia angani, usije ukamdharau mtu, sababu historia ya maisha ya mtu yako mikononi mwa Mungu. Na hasa mtu aliyeokoka, cheza naye mbali. Bora ukawachezea walevi na watu wengine, lakini mtu aliyeokoka anatembea na ahadi za Bwana. Jicho la Mungu linamwangalia mtu aliyeokoka. Unaweza kunidharau mimi leo, kesho ukanikuta ni mtu mwingine. Fikiria wakati wamepanga wamuue, wakampiga bei. Si ajabu ile vipande 20 vile walivigawana gawana tu wakamaliza. Lakini kumbe Mungu anasema huyu haendi kufa, anaenda kuwa waziri wa nchi ya Misri. Fikiria kupata waziri katika nchi ya ugeni bila kuulizwa cheti cha elimu yako, bila kuulizwa historia yako, unapewa uwaziri. Sio kitu kidogo. Nasema sio kitu kidogo. Mungu anaweza kukufanya wewe ukajikuta umetoka huko kijijini, kijiji cha ndani kwenye matuta, unakuja kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu. Na wanaonielewa ndio wanaoitikia amina. Na unapoitikia maana yake unapokea kwa imani. Maana nimekuambia kila kitu cha kimungu kinapokelewa kwa nini? Kwa imani. Kila chochote tunachokifanya cha kimungu kifanyike kwa imani. Na lolote la Mungu tunapokea kwa imani. Hivi vitu tunavisema sema tu kama vichekesho, lakini ni uhai, vina uzima ndani. Nasema vina uzima ndani. Sasa Yusufu amekaa na ndugu zake namna hii, anasema ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Hebu uje useme maneno hayo kwa adui zako kesho. Wale ambao wanakukatia katia mipaka ya kaeneo kako, Wale wanaokushtaki shtaki ulale ndani. Wale wanaokuharibia mali zako uonekane umeishiwa. Iko siku utakaa nao meza moja, alafu waambie, mpendwa, ulinikusudia mabaya sana, lakini kula kuku mayai na chipsi hapa na koka baridi, mimi nakununulia bure mpendwa. Hata kama ulinikusudia mabaya, yuko Mungu aliyenikusudia mema. Haleluya, haleluya. Yes, mawazo ya Mungu juu yetu ni mazuri daima. Na ndio maana nakuambia, narudi kusema tena hili, mtu wa Mungu anayetembea katika kusudi la Mungu, usije kumnyoshea kidole cha dharau. Mnanielewa? Ningekuwa na muda ningeeleza maisha niliyoyaishi mimi, sio haya ninayoishi leo, sio haya. Nimeishi kwenye nyumba ya nyasi na ng'atwa na nge kila siku. Mzee anajua, mzee anafahamu. Nge wananing'ata kila leo, kanyumba kanyasi. Mvua ikinyesha tunajikusanya wote hapa. Hata ndoto kwamba iko siku na mimi nitakujaga niishi ndani ya nyumba ya bati, hata ndoto. Alafu bati ya nyumba yenyewe niweke na umeme. Yaani hata ndoto. Mara ya kwanza naweka umeme hapo, ni kama nilikuwa nashtuka shtuka usiku. Siamini amini. Mungu anatukusudia mema wapendwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maandiko mengi ambayo tungependa kuyasoma, lakini kitu ambacho nilitaka kusema ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na mtumishi wake Yusufu. Pale Matendo ya Mitume pale tunaposoma sura ya 7, sura yetu ya 7 mstari wa 9 anasema wale wazee wetu walimuonea wivu Yusufu. Unasikia? Walimuonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri. Alafu anamalizia anasema Mungu akafanya nini? Akawa pamoja naye. Hebu tuseme wote, Mungu akawa pamoja naye. Unaweza kuongea tena kwa sauti kubwa. Mungu akiwa pamoja na wewe utapenya. Alafu nikuambie kitu kimoja kidogo nipitishe. Kufanikiwa huwa ni mapenzi ya Mungu. Kufanikiwa sio elimu kubwa uliosoma, wala kufanikiwa sio ujanja. Hivi hamjawahi kuona watu wengine wanafanikiwa kimaisha, hata kuandika hawajui kuandika, lakini unakuta wana mali kibao, mpaka wanaajiri watu waliomaliza chuo kikuu kuwapigia mahesabu. Kumbe Mungu akiamua kuachia vinakuja tu. Hebu niseme mkono wa Bwana uliokuwa juu ya Yusufu uwe juu yako na wewe kwa jina la Yesu. Kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, awe pamoja na watoto wake wa MPCT Tegeta. Zile baraka zilizotembea na Yusufu katika mapito yote ya Misri, lakini akaja kuzipata, Bwana aziachilie kwako kwa jina la Yesu. Najua inawezekana. Kuna mambo machache ambayo tunaweza tukamfananisha Yesu na Yusufu. Wale ambao mna vitabu vyangu kama hivi mnaweza mkasoma mengi, lakini niseme machache. Jambo la kwanza, wote Yusufu na Yesu walipendwa na baba zao. Sawa jamani? Wote walipendwa na baba zao. Mwanzo 37 mstari wa 3 tunaona Biblia inasema Yakobo alimpenda sana Yusufu. Lakini ukisoma Mathayo 3 mstari wa 17, wakati Yesu anabatizwa, Mungu mbinguni akasema huyu ni mwanangu, malizieni, pendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo Yusufu na Yesu wote walipendwa na baba zao. Lakini jambo la pili, Yusufu na Yesu wote walitumwa na baba zao. Yakobo alimtuma Yusufu aende kuwaona ndugu zake walipokuwa wanachunga.
Ndiko walikoamua kumuuza. Na Yesu naye alitumwa na Mungu aje kutuona sisi ndugu zake tuliokuwa tumepotea, ili atuokote, atuonyeshe njia. Wote walitumwa na baba zao. Mwanzo 37 mstari wa 3 na wa 4 na Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Jambo la tatu, wote Yusufu na Yesu walikuwa tayari kwenda walikotumwa. Walipotumwa walikuwa tayari kwenda. Yusufu alikuwa tayari, ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 4, mstari wa samani, Mwanzo 37 13 na 14. Na Zaburi sura ya 40 mstari wa 4 inaonyesha Yesu alikuwa tayari kwenda alikotumwa. Lakini pia jambo la nne, wote wawili Yusufu na Yesu walichukiwa na ndugu zao. Kama tulivyokwisha kueleza habari za Yusufu, ndugu zake walimchukia. Yesu je, ndugu zake walimkubali? Hapana. Hata Yesu walimchukia. Andika Mwanzo 37 mstari wa 4 kuhusu habari za Yusufu alivyochukiwa na ndugu zake. Na kuhusu Yesu ni Yohana 15 mstari wa 25. Injili ya Yohana 15 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini litimia lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Yesu ndivyo anasema, ndugu zake walimchukia. Watu wa Mungu, kama tunaenda pamoja tuseme amina. Jambo la sita, wote wawili Yusufu na Yesu wote walikusudiwa kuuliwa na ndugu zao. Ndugu zake na Yusufu walikusudia kumuua Yusufu ndugu yao. Mwanzo 37 mstari wa 18. Lakini na Yesu ndugu zake ndio waliomuua pale Mathayo 26 mstari wa 3 na wa 4. Wote wawili, sifa nyingine ya saba, labda iwe ya mwisho, ziko nyingi. Wote wawili Yusufu na Yesu hawakutaka kupokelewa na ndugu zao walipotumwa. Yusufu alipotumwa na baba yake kwenda kwa ndugu zake, ndugu zake hawakutaka kumpokea. Nakumbuka wasomaji wa Biblia walipomuona tu Yusufu wakasema, yule muota ndoto yule anakuja. Na Yesu vile vile ukisoma Yohana 1:11 nasema alikuja kwao walio wake, nao walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Ndivyo Biblia inavyosema. Na ndio anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Ndipo tunamwona Stefano sasa katika mahubiri yake anaeleza habari za Musa. Twende ile ile sura ya 7 Matendo Mitume. Nataka nimalizie sura ya 7 Matendo Mitume mstari wa 20. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Amen. Sitaki kusoma yote, lakini unaweza kusoma mpaka mstari wa 38, anaeleza habari za Musa. Lakini naomba unisikilize kidogo. Zungumza habari za Musa. Musa aliishi sehemu tatu, na kila sehemu aliishi miaka 40. Narudia kusema tena, Musa katika maisha yake yote ameishi sehemu ngapi? Tatu.
Na kila sehemu aliishi miaka mingapi? 40. Maisha yake ya kwanza, Musa alizaliwa Misri. Pale Misri katika nyumba ya Farao aliishi miaka 40. Akapata hekima ya Misri, elimu yote ya Misri. Biblia inasema hapa tuliposoma, alipokuwa na umri wa miaka 40 akaondoka kwenda kuangalia ndugu zake. Fikiria, naomba nielewe vizuri. Musa alitupwa kwenye kisafina, alikuwa mtoto mchanga. Mnanielewa ninachokisema? Mwenye umri wa miezi mingapi? Hivi mtoto wa miezi 3 anaweza kujua huyu ni fulani, huyu ni fulani? Hapana. Miezi 3, katoto kama miezi 3 kanalia sana, kelele, vurugu nyingi. Yule mama yake na Musa akasema haka katoto katatuletea balaa, katakufa. Akatengeneza kisafina. Akamwambia Miriam dada yake Musa, peleka ndani ya maji, tutakuwa tunakwenda kuchukua kama ni usiku tunakanyonyesha huko. Kumbe alfajiri Musa amepelekwa kule kwenye maji, binti Farao anashuka kwenda kuoga, akaona kisanduku, sema mle kuna nini? Wakaleta, akakuta kuna mtoto wa Kiebrania, katoto ka Kiebrania. Baba yake na Musa na mama yake walikuwa wa kutoka kabila la Lawi, ambalo ni kabila la kikuhani. Binti Farao, Mungu akampa moyo wa kumpenda Musa, pamoja na kwamba walikuwa wanaua watoto wote wa Kiebrania kwa amri ya Farao. Binti Farao akasema huyu ni mtoto wangu. Mwebrania akaanza kunywa maziwa ndani ya nyumba ya mfalme, akaanza kutunzwa kwa mfalme. Lakini wakati bado mdogo, Miriam alipoona binti Farao kaokota kile kisanduku, akakimbia kama naye anaenda kuangalia, ni nini? Ni katoto. Nikutafutie mtu anaweza kukunyonyeshea katoto. Yule binti Farao akasema nitafutie tena, nitakuwa namlipa. Nitafutie kabisa, aninyonyeshe mpaka akue. Akaenda kwa mama yake Musa mwenyewe, wakapatana, bwana utakuwa unaninyonyeshea kwa bei gani? Wakaelewana. Haya, kumbe ni mtoto wake mwenyewe wa kuzaa. Katoto kananyonyeshwa kama katoto ka binti Farao, kumbe ni mama yake ananyonyesha. Sasa sikiliza mama, mnaponyonyesha, wakati mwingine unanyonyesha mtoto alafu unatukana matusi, unakuwa unapanda ndani ya akili ya mtoto. Hii sayansi sijui kama mnaijua. Mtoto huwa anaanza kusikia akiwa bado yuko wapi? Tumboni. Mnajua hivyo? Mtoto anaweza kusikia na anaweza kufundishwa adabu tangu yuko tumboni. Unaweza kumtengenezea mazingira ya namna atakavyoishi duniani, ukamtabiria mafanikio bado yuko tumboni. Kwa hiyo Musa alipokuwa ananyonya ziwa la mama yake, mama yake wakati anamuona Musa analia, anasema nyamaza mwanangu, sisi Waebrania, sisi mwanangu sio wa Misri, mwanangu nyamaza mwanangu. Mtu angemuona yule mama angesema mama kachanganyikiwa, lakini kumbe anavyoimba katoto kanadaka ndani ya umri wa miezi 3. Fikiria mama mwingine anazaa mtoto, wakati ananyonyesha yuko anaimba mbuzi kavaa laizoni, kuku kavaa bugaro, hivyo vyote vinaingia ndani ya katoto. Ndio nashangaa katoto kana miaka 5 kanaanza kukata viuno. Amtuonaje utoto miaka hii? Kumbe kameanza kuimbiwa bado kananyonya. Kameshakuwa kabingwa kazuri, mpaka mnajiuliza katoto kamevijulia wapi? Siwe mama yako ulimfundisha. Ndio maana unaponyonyesha mtoto piga tenzi. Haleluya. Wenda mbinguni, haleluya. Katoto kama ako usifikiri akaelewekana jua kila kitu. Kwa hiyo Musa, hata binti Farao alipofika mahali anasema nipe mtoto wangu sasa, anaanza kula ugali na muachisha ziwa.
Mama yake kisha shindilia nyimbo nyingi, kisha shindilia maneno mengi yamejaa humo ndani ya ubongo wake, kajaa Kiisraeli Israeli tu. Sema amen. Sasa utashangaa alijuaje hawa ni ndugu zangu wakati alipelekwa kwa Farao bado mtoto? Alijuaje? Kumbe alifundishwa bado mdogo mchanga, na vikaingia miaka, ana umri wa miaka 40. Miaka 40 ndipo anasema ngoja nikawatembelee ndugu zangu. Miaka 40. Kwa sheria ya Waisraeli miaka hiyo 40 ndio ilikuwa na uwezo katika Agano la Kale. Miaka 40 ndio ilikuwa na uwezo wa kujiamulia maamuzi yako mwenyewe, kwamba nataka nioe, nataka nihame nyumbani, nataka nijenge, nataka nifanye nini. Una miaka mingapi? Kipindi cha Yesu Agano Jipya walipunguza miaka 10, ndio kabaki miaka 30. Ukiwa Agano la Jipya ukiwa na miaka 30 ndio unaweza kujiamulia. Sasa Musa Agano la Kale miaka 40 ndio akajua sasa na mimi hapa najiamulia mambo. Amekwenda kuwatembelea ndugu zake, akakuta Misri anampiga Mwebrania. Ile roho ya undugu ikaamka ndani yake. Zile nyimbo alizoimbiwa na mama wakati ananyonya miaka 40 iliyopita zikaibua vitu ndani. We unampiga Mwebrania, hujui kama huyu ni ndugu yangu. Akamkamata Misri, piga ngumi, ongeza nyingine, si mwanaume akakauka. Watu wakasema amekufa, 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 amekufa. Wakasema leteni, wakavuta, akafukia haraka haraka, kaondoka, kaenda nyumbani kimya. Kesho yake sasa, yeye alivyompiga yule Misri, akili ya Musa alifikiri kwamba Waisraeli sasa watanipongeza kwa sababu mimi ni mtetezi wao. Kumbe unaweza kutetea watu ambao hawataki kutetewa tena. Kwani hujaona siku nyingine unafungulia kuku kutoka bandani, hazitoki hapo mpaka unafukuza, ish, ish, fukuza. Yaani unazifukuza hazitaki kutoka. Ndivyo walivyokuwa Waisraeli, wanatetewa, hawataki kutetewa. Kesho yake za anakuta Mwebrania na Mwebrania wenzake wanapigana. Musa atampiga tena ndugu yake, ikabidi aingilie kati awe mshauri. Sasa jamani, nyie ni ndugu zangu jamani, mnapigania nini jamani? Mko kwenye utumwa, tufanye mpango mtoke hapa. Nyie mnapigana tena. Kumbe yule mmoja alikuwa amemdhulumu ndugu yake. Yule aliyedhulumu akasema, unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule wa jana. Musa akashtuka, Mungu wangu, kumbe walijua, kumbe waliniona. Ikabidi Musa arudi nyumbani haraka haraka, akachukua kamfuko kake kanguo akatoroka. Ana umri wa miaka mingapi hapo? 40. Akakimbia akaenda sehemu inaitwa Midiani. Kule Midiani hana ndugu, ni kwa watu ambao sio Waisraeli, ni watu wa mataifa. Akafika na kaa tu kwenye kisima namna hii, wakaja mabinti kuteka maji. Kumbe kisima sasa kina maji mbali, ikabidi Musa aanze kuwasaidia. Akawasaidia kuteka maji, anapakia kwenye vyombo vyao, wakamaliza wakaondoka, kabaki pale. Baba yao anawauliza, mbona mmewahi kurudi leo? Anasema tumemkuta mwanaume mmoja pale katusaidia, tena amekaa tu mpaka tumemaliza haraka, ametusaidia huyo baba na roho nzuri, nyie watu hamwezi kuona. Ndio yule baba yao akasema, nenda nikaniitie huyo mtu. Nenda kwenda, wanamkuta mwanaume hajui alale wapi. Musa hajui alale wapi, anaogopa Farao litaniua, bora nikalale tu kisimani. Ndio akamwambia, kaka, kaka, baba anakukaribisha nyumbani. Ndio Musa akapata pa kulala. Haleluya! Kumbe aliyemkaribisha na yeye ni mtumishi wa Mungu, aliitwa Yethro, alikuwa ni kuhani katika Midian. Ikabidi Musa pale akaanza kujituma. Unajua kuna watu wengine akikaa mahali analegeza mikono. Musa akaanza kujituma, kazi za kike za kiume, fanya kila kitu. Yaani yeye ndiye wa kufungulia kondoo, mbuzi, kwenda kuchunga. Yethro akitaka kufanya hivyo anasema acha baba, mimi nitafanya. Yaani akawa yuko busy kwenye mji sio wao, hakuna malipo. Anajituma, mshahara ni ugali.
Yethro akaangalia huyu kijana huyu anavyojituma, huyu anafaa kuwa mkwe. Akamwambia kijana, hebu njoo, naona unavyojituma sana, naona wewe chagua katika wa binti zangu 7, chagua mmoja. Haleluya! Musa akapata ofa, akachagua mke, akaoa binti Yethro. Ndio Mungu akamtokea sasa Musa akiwa wapi? Kule Midiani. Kama mlisoma habari ya kichaka kilichokuwa kinawaka moto katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Mungu anamwambia vua viatu vyako, mahali ulipo ni mahali patakatifu. Alikuwa yuko Midiani anachunga kondoo na mbuzi za nani? Za Yethro, baba mkwe wake wa chap chap. Alipata mke wa ofa, hakuna cha harusi, hakuna cha sendofu, hakuna cha nini, yaani ni kikao cha familia fulani, huyu hapo chukua. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kule Midiani tena Musa amekaa miaka 40. Mungu anamtuma rudi Misri. Ana umri wa miaka 80. Katoka kule miaka 40 iliyopita. Ameshakuwa na mke na watoto. Mungu anamwambia rudi Misri kwa Farao. Tunaona alipambana na Farao mpaka Farao akaruhusu Waisraeli waondoke. Watu wa Mungu, amen. Ndipo baada ya Waisraeli kuruhusiwa na Farao waondoke, wamekaa jangwani miaka mingapi tena? Miaka mingapi? Mbona sauti zimeisha? Wapendwa, ukiwauliza maswali. Waisraeli wametoka Misri mpaka kufika Kanani miaka mingapi? Miaka 40. Ujue wakati Musa amefariki walikuwa wanakaribia kabisa kuvuka. Walikuwa wanakaribia mpaka Mungu alimuonyesha, unaona Kanani ile pale, lakini hutaingia. Kwa hiyo miaka 40 Musa aliishi Misri, miaka 40 mingine akaishi wapi? Naanza mara ya kwanza miaka 40 aliishi wapi? Mara ya pili miaka 40 akawa wapi? Midiani. Mara ya tatu miaka 40 akawa wapi? Jangwani. Ikawa jumla miaka mingapi? 120 ndio ulikuwa umri wa Musa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya mwisho utaona Musa akaishi miaka 120. Na kwa nini kaburi la Musa halijulikani? Sababu Mungu alitembea na Musa kwa viwango vya juu sana. Kama kaburi la Musa lingekuwepo, Mungu aliona Waisraeli wangekuwa wanaenda kuliabudu kaburi la Musa. Fikiria ikiwa walianza kuabudu nyoka wa shaba aliyetengenezwa na Musa. Nyoka wa shaba walianza kuabudu. Maana yake Musa aliyetembea na Mungu kwa viwango vikubwa, maana yake wangeabudu kaburi lake. Kwa hiyo Mungu aliamua kumzika Musa mwenyewe. Alimuita mlimani bila kuaga. Musa alikufa hakumuaga hata mke wala mtoto. Alimwambia njoo Musa mara moja, njoo tuzungumze. Akamwambia Musa, unaiona Kanani ile pale? Unaiona? Sema Mungu unaiona. Uzuri Musa alikuwa anaongea na Mungu kama mtu na rafiki yake. Hilo ni neema kubwa. Unaona Musa Kanani ile? Wewe huingii. Huingii. Kwa sababu nilikuambia upige, uambie mwamba wewe ukaupiga. Kwa hiyo huingii pale. Na kuzika mimi mwenyewe. Pale pale wanamaliza kuongea, Mungu akakandamiza, akaficha chini ya jiwe. Mpaka leo hakuna anayejua kaburi liko wapi. Hakuna anayejua. Na Mungu akikuzika, yani hata dalili za kuonyesha kwamba amezikwa mtu hapa hamna. Lakini wakati Stefano anahubiri habari za Musa, akazungumza huyu Musa huyu aliyetembea na Mungu kwa kiwango hiki, Mungu alimpa Torati. Alienda Sinai akaongea na Mungu, Mungu akampa Torati. Lakini ninyi mmeivunja Torati ya Musa.
Sema ninyi mmevunja torati ya Musa. Anawakodolea macho. Si unakumbuka alikuwa katikati ya Sanhedrin? Mnakumbuka tulikoanzia? Stefano yuko katikati anawakodolea macho. Kawapiga injili. Fikiria wamemuuliza swali moja tu lile la mstari wa kwanza sura, kwamba haya yote wanayokuambia kwamba wewe umemtukana Mungu, umemtukana Musa, ume blasphemy, umekufuru hekalu, umekufuru na sheria za Musa, ni ya kweli? Fikiria kaswali kamoja kametengeneza majibu marefu ambayo Stefano akaanza kuhubiri kwa habari ya Ibrahim, akamaliza. Akaingia habari za nani? Za Yusufu, akamaliza. Na wale wasikilizaji wa Sanhedrin wanamkodolea macho, wanatikisa tu vichwa. Yaani hakuna kumwambia nyamaza sasa umeeleza kwa muda mrefu. Wameshanogewa. Maana Roho wa Bwana yuko pamoja na yeye. Amemaliza habari za Yusufu, kaingia habari za Musa, kaeleza zote, amemaliza. Sasa mwishoni ndiye anawachomeka sasa, anawaambia ninyi mmeivunja torati ya Musa. Si mwanzo alikuwa amesema yeye ndiye amekufuru torati, ninyi ndio mmefuru. Sisi ndio wakainuka. Sisi tena, sisi ndio tunatunza torati, sisi wakakamata, piga, wakatoa nje ya mji, wakasema pigeni mawe afe. Kule mwishoni, sura ya 7 mwishoni, nataka tumalizie ili kwamba tuone mahali tutakapoendelea tu, mstari wa 59, tuanze mstari wa 58 mpaka 60, sababu hii sura ina mistari 60 tu. Wakamtoa nje. Kuna mtu alikuwa amesimama kusoma? Okay, acha nisome. Wakamtoa nje ya mji, mnapaona pale, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa nani? Sauli. Hapa ndio tunaanza kumuona Sauli. Kwa hiyo tutakapokuja kuona habari za Sauli, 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 huyu kijana sasa tutakuja kuona habari zake huko mbele. Sema amen. Mstari wa 59 anasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Unaona katika sura hii Sauli ametajwa mara ngapi? Mara pili, mara mbili. Mara mbili. Lakini ngoja nipande pale juu kidogo. Mstari wa 56. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Watu wa Mungu, amen. Namalizia kusema mara zote katika Biblia hatuna muda wa kusoma, lakini ukisoma hata Wakolosai 3 tu, nikikupa hilo andiko kuanzia mstari wa kwanza, tunaona mara zote Yesu akionekana mbinguni huwa anaonekana ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sawa jamani? Amefanya nini? Ameketi. Wakati Yesu anapokuwa ameketi, kuketi ni dalili ya kupumzika. Kuketi ni dalili ya starehe. Ukiona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, maana yake hakuna vita. Lakini kipindi Yesu anaona mtu wake yuko kwenye mambo fulani, huwa anasimama. Haleluya. Yesu, wakati Stefano anamuona Yesu amesimama, Yesu hakusimama kwa lengo la kupigana na wale maadui, alisimama kwa ajili ya kumpokea. Maana Yesu ndiye mwenyeji wetu mbinguni. Tutakapomkuta kule ndiye atakayetuonyesha mitaa. Si mlipokuja Dar es Salaam kuna aliyekuwa anakuonyesha Kariakoo ndio hapa, hapa ndio Manzese, na huku ndio Buguruni, daladala tunapandaga hivi, si ndio? Ukitaka kwenda sokoni mnaelewanaga hivi. Mlipotoka kule kijijini kwenu, si unakumbuka ulivyokuja hapa mjini? Si ulielekezwa na wewe? Mpaka unataka kuuliza kwenda kununua nyanya, unamtafuta mama fulani yuko wapi jamani, nisindikize sokoni. Hujui njia.
Lazima kila mahali pa mji awepo mwenyeji. Bila kuwepo mwenyeji utapotea. Na sisi tukienda mbinguni, maana Yerusalemu inaitwa ni jiji la mbinguni. Tukifika mwenyeji wetu ni Yesu. Na anapoona mtu wake anataka kwenda, Yesu huwa hakai, anasimama kwa ajili ya kumpokea. Kwa hiyo akasimama mpokee Stefano. Na Stefano akalala vizuri akiwa amepokelewa na Yesu mwenyewe. Na kwa maana hiyo mtu wa kwanza aliyeifia imani ni nani? Naomba useme kama mtu anayeelewa. Mtu wa kwanza aliyeifia imani ni nani? Siku mtu akikuuliza aliyeanza kufia dini, Stefano hakufia dini. Katika historia ya kanisa kuna watu waliofia dini, lakini katika Biblia aliyefia imani wa kwanza kabla mtu mwingine ni Stefano. Kama unanielewa vizuri sema amen. Sema tena amen. Kwa nini tunasema alifia imani? Kwa sababu alisimama kwenye misingi akitaka kuonyesha watu warudi kule kwa mababu, wamkumbuke Ibrahimu, wamkumbuke Yusufu, wamkumbuke Musa, wasije wakasahau. Kwa hiyo alitaka watu wajue, na akamtangaza Yesu Stefano. Kwa hiyo alikufa kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Mungu atusaidie na sisi tunapomaliza tumalize vizuri kama Stefano. Tusimalize kama majambazi, kama watu waovu. Mungu atupe neema tumalize vizuri. Watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni atubariki sote. Amen. Naomba nisikupe nafasi ya swali, tumalizie hapa. Tutakapopata muda mtauliza tu, lakini kwa sasa bado tusome kwanza, sababu tuna mtiririko mrefu sana wa kusoma sura kwa sura. Tutakapokutana tena tunaingia sura ya 8. Tuko tunasogea sura ya 8 sasa. Tunamaliza habari ya Petro, tulishamaliza. Si mnanielewa? Tumeshakuja hapa, tumemaliza tena na habari ya nani? Ya Stefano. Sura ya 8, Petro na Stefano hatuwaoni tena, tunaanza kumuona Filipo. Ndio tunaanza naye sura ya 8. Huduma sasa, maana anasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Samaria. Sasa Yerusalemu na Uyahudi tumemaliza. Kuanzia sura ya 8 ni huduma katika Samaria. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutajifunza sura ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12. Tunamaliza huduma ya Samaria. 13 tunaanza huduma ya mataifa kote katika dunia mpaka tutakapomaliza. Jamani, watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Amen.